Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amani na salama iwe juu yake, leo mada ya hotuba yetu katika Ijumaa hii ni kwamba tumehadharishwa kama Waislamu tusiwe tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu, na kadhalika tuwe tunashirikiana na wao tukisherehekea pamoja nao sikukuu ya mwaka mpya ya kalenda ya Gregoria. Ndugu Waislamu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tupate dini ya Uislamu ambayo kwa hakika ni dini ambayo aliukamilisha na akautamatisha neema zake juu yetu, kwani alituwezesha tuwe Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha hayo alisema kwa aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilisheni dini yenu na pia nimewatamatisheni juu yenu neema yangu, na pia nimewaridhia nyinyi Uislamu uwe ni dini. Hakuna dini nyingine ambayo Muislamu anapaswa kufuata, kwani akimwabudu Allah kwa dini nyingine ama akitumia njia nyingine kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Uislamu, basi ibada yake haitakubalika na amali yake ama vitendo vyake vitakuwa haviambatani na mafunzo na sheria ya Kiislamu. Kwa hayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatakubali amali ya yule ambaye atamwabudu kinyume na Kiislamu. Allah anasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayetamania ama atakayefuata atakayetafuta dini ambayo si ya Uislamu, basi haitakubalika kwake kamwe, na pia yeye atakuwa katika akhira wale wamehasarika. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sheria na njia ya kufuata ambayo ni dini ya Kiislamu, na ameweka uwazi kabisa. Hatuna budi ila kumwabudu tukiafikiana na hiyo njia. Tusiwe tunajitahidi kufanya ibada ambayo haiko katika dini ya Kiislamu, kwa sababu tukifanya hivyo basi tutakuwa wenye kuzusha katika dini mambo yasiyomo. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko katika Bukhari na Muslim na inasumuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, atakayezuisha mambo ambayo haliko katika amri yetu, inamaanisha dini yetu ya Kiislamu, basi tutamrudisheni ama hayo mambo yatarudishwa kwake na haitokubalika kwake. Katika mambo ambayo watu wamezusha katika dini ni kama kusherehekea sikukuu ambazo haziko katika dini ya Kiislamu, na watu wanafuata mienendo na tabia Wakiwaiga wasiokuwa Waislamu wakifanya kila jambo wanaofanya. Kwa mfano, wanasherehekea pamoja na sikukuu ambayo haiko katika dini, wanakata nywele vile wao wanakata, wanavaa mavazi vile wanavaa. Basi hao watakuwa ni wenye kwenda kinyume na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Dini yetu inatuamuru dini iliyonyooka, iliyo sawa, iliyo na kheri katika dunia na ahera. Inatuamrisha tusifananishane ama tujisifananishe na wasiokuwa Waislamu. Katika basi mambo yaliyozushwa katika dini, tukiwa tunawaiga hawa na tunafanya kila jambo walilofanya, ni kwamba kusherehekea mwaka mpya wa Kigrigoria. Wachana na hata huu mwaka mpya wa wasiokuwa Waislamu, hata mwaka mpya wa Kiislamu Muislamu hapaswi kusherehekea kwa sababu haipo katika dini. Tunafahamishwa ya kwamba Muislamu hapaswi kusherehekea, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aliingia Madina na akapata wale walikuwa wanaishi Madina wakati huo kina Aus na Khazraj, aliwapata wakiwa wanasherehekea siku mbili. Walikuwa wanasherehekea siku mbili. Mtume ndipo akawauliza, ma hadhani al-yawman, je, hizi siku mbili ni za nini ambayo mnasherehekea? Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, walisema hizi siku mbili tulikuwa tunasherehekea sikukuu tukicheza kipindi cha jahiliya kabla ya Kiislamu. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilisheni hizi siku mbili ambazo mnazisherehekea kama sikukuu bora kuliko siku nyingine mbili ambayo ni Yaum al-Adha wa Yaum al-Fitr. Katika dini ya Kiislamu, Waislamu wanapaswa kusherehekea peke yake siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid al-Fitr. Hakuna siku nyingine. Siku ya tatu basi itakuwa kama leo, siku ya Ijumaa. Hamna siku nyingine. Hata mwaka mpya wa Hijria, mwaka wa Kiislamu, Muislamu hapaswi kusherehekea. Siku ya kuzaliwa Muislamu hapaswi kusherehekea. Haya yote tunayafanya ni mfano wa kuiga wasiokuwa Waislamu. Ni kama sisi tunawaiga badala ya wao kuwa wanatuiga, kwa sababu sisi ndio tuko na dini bora kuliko dini zingine. Bas Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Allah amewapeeni siku mbili bora ambayo ni siku ya Adha na siku ya Fitri. Enyi Waislamu, tuko na dini na tuko na itikadi, na inawajibika juu yetu tuitilifiane na tusiwaige wasiokuwa Waislamu na tusijifananishe nao kwa matendo yao na mienendo yao. Kuna hadithi imepokewa na Ibn Umar, anasimulia akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu atakuwa miongoni mwao. Basi wewe ukijifananisha na mtu fulani, wewe ni kama yule. Kama yeye ni mkafiri, wewe utakuwa nani? Utakuwa mkafiri pia, kwa sababu umejifananisha nayo. Ni Mtume alisema hivyo. Na pia Mtume kwa kutabiri alieleza kinaga ubaga ya kwamba Waislamu tutafika enzi watakuwa wakifuata wasiokuwa Waislamu kwa mienendo yao na kuwa kila jambo watakalolifanya. Ndipo katika hadith Inasimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, latatabi'unna, mutafuata sanana man qablakum, mienendo ya wale walikuwa kabla yenu, shibran bishibrin, kiganja baada ya kiganja, ama hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, wa dhira'an bidhira'in, mkono kwa mkono, mtakuwa mkifuata hawa, hata law salaku juhra dabbi, mpaka hata wakipitia kuingia shimo la burukenge. Kuna nini shimo la burukenge? Nyinyi Waislamu basi mtawafuata pia muingie hilo shimo, kwa sababu mtamfuata tu, mtawafuata. Sasa tuko hiyo enzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alitabiria, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bas katika hadithi ya Mtume ndio inasemekana hivyo. Alafu masahaba wakamuuliza, ewe Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, unamaanisha tutakuwa tukifuata Mayahudi na Manaswara? Mtume akajibu, nani mwingine isipokuwa wao? Tumeelezwa nani hawa tutawafuata, ni wakina nani? Mtume anasema Mayahudi na Manaswara ndio tutakuwa tukiwafuata hatua kwa hatua mpaka wakiingia shimo la burukenge. Pia sisi kuna nini? Kuna faida gani shimo la burukenge? Ni vile tunafanya, angalia vile tulikata nywele. Nani alikata? Myahudi, Mkristo, wewe unakata. Muislamu hapasi kukata nywele hivyo. Unasherehekea sikukuu ya birthday, unasherehekea sikukuu ya mwaka mpya, unasherehekea Krismasi, unasherehekea Boxing Day. Wewe ni Muislamu ama sio Muislamu? Muislamu uko na njia ya kufuata, umeteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko na dini bora. Nini inakufanya uige wengine, bali wengine ndio wanapaswa kuwaiga wewe? Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kila mtu ana sheria yake na njia yake imewekwa wazi, basi alifuate hiyo. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja wenu tumempea ama tumemwekea sheria na njia ya kufuata. Basi wewe ndio nani unafuata wengine? Si ufuate yako. Ndugu Waislamu, basi kwa sababu ya hiyo tunapaswa na inakuwa wajibu kwetu tusihudhurie wala tusishirikiane kwa kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, kwa sababu hiyo ni haramu kwa Muislamu. Kama vile Subhanahu wa Ta'ala Allah amesema katika Quran, walladhina la yashhaduna zura, alikuwa anasimulia juu ya wale wema, sifa zao njema. Moja ni kwamba hawakuwa wanahudhuria, wanashuhudia upotovu na uongo. Wanazuoni wale wanatafsiri Quran kama Ibn Jarir, kama Dhihak, kama Mujahid, wanasema maana ya hiyo aya ni hawakuwa wanashuhudia na wanahudhuria sikukuu ya wakafiri, ndio wakapewa sifa njema aina hiyo. Enyi Waislamu, basi itabidi tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru kwa neema zake ambayo alitujalia pia Uislamu na akatumpea mtume bora Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatufanya tushikamane dhabiti na dini hii na tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo katika aya anasema basi mfuateni, wattabi'u ma unzila ilaykum, mfuateni na mshikamane na ile iliteremshwa kwenu kutoka min rabbikum, Mola wenu mlezi, wala msifuate, wala tattabi'u min dunillahi awliya, wala msifuate marafiki ama walinzi wengine badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia basi hatuna budi ila kuepukana na hayo yote ya kuiga wasiokuwa Waislamu. Tusipofanya hivi basi hatakuwa Waislamu, hatutakuwa Waislamu.